Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amewaondoa hofu wakazi wa kata ya Wazo katika maeneo ya Chasimba, cha Chui na Chatembo baada ya uvumi kuwa nyumba zao zitabomolewa wakati wowote baada ya kumalizika kwa muda uliotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambao wananchi hao wametakiwa kulipia viwanja vyao walivyovamia na kujenga makazi ya kudumu. Hamisi Suleiman anaripoti.
Bwana Gondwe alilazimika kuzungumza na wananchi hao ambao wana nyumba zaidi ya 4,000 walizojenga katika eneo hilo linalomilikiwa na kiwanda cha saruji cha Wazo Hill, ambapo tayari amri ya mahakama iliwataka wananchi hao kuondoka baada ya hukumu ya mahakama kuthibitisha kuvamia eneo hilo.
Na mimi ndio mkuu wa wilaya nitakuja mwenyewe kusema jamani, waliolipa ni hawa, way forward ni hii. Na kama kuna jambo lingine lolote lile kinyume na maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba mnataka kuja kubomoa hapa, mtuambie. Sisi tuko na ninyi, serikali iko na ninyi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kumekuwa na vitisho hasa vya kutaka kuchoma moto katika ofisi zetu za serikali ya mtaa, lakini na kuaddress issue mbalimbali kuja kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, labda tuhakikishie wananchi hawa serikali yetu ya mtaa pamoja na serikali ya wilaya ni kitu kimoja na ziko pamoja, na hakuna namna ambavyo mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa anaweza kawa kinyume na wananchi wake wa eneo hili la Chasimba, cha Wazo na cha Tembo.
Aidha, Gondwe amesema agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam litaendelea kuwepo na kuwataka wananchi hao kujitokeza kutekeleza makubaliano hayo ya malipo, ambapo kila siku ya mita italipwa kwa shilingi 6419, ingawa mpaka sasa zaidi ya asilimia 70 ya wananchi hao hawajatekeleza agizo hilo.
Na sijakuja kubadilisha maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sijakuja kubadilisha. Ilikuwa kwamba ulipwaji uende mpaka tarehe 30 mwezi wa 10, na umeshapita mwezi wa 10, tuko mwezi wa 11. Yawezekana ndio hofu imefikia hapo, utakuja kubomolewa. Nisikilizeni ndugu zangu, hakuna jambo baya kuwa na hofu na kuhofia hofu yenyewe. Utapata kipressure, kisukari, unaweza ukafa kwa watoto wako. Serikali hii ndiyo ambayo imewapigania kutoka shilingi square meter kwa shilingi 50,000 mpaka 70 kwenda mpaka kwa square meter moja shilingi 6,419. Ni serikali hiyo hiyo ambayo inawapenda. Hawezi kuja mtu hapa kubomoa kabla mimi mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa kuja kutoa taarifa kwenu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Na